Karibu katika movie recap, na movie yetu inaanza kwamba kuna mwanadada anaitwa Jennifer alikuwa anafanya kazi moja kati ya ofisi moja, na leo hii anaonekana alikuwa amewahi kumaliza kazi zake na alikuwa anaelekea weekend. Na weekend hii alikuwa anataka asafiri aende moja kwa moja kwa ex mchumba wake, yani mchumba wake mmoja alikuwa anataka amuoe, ila katikati waliachana kufanikiwa kufunga ndoa. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka ampelekee zawadi kwa sababu siku ya Valentine Day ilikuwa inakaribia. Alikuwa amemwandalia zawadi za pipipipi na baadhi ya vitu ili mradi aweze kumpelekea mchumba wake. Ila upande wa pili kuna kijana anaitwa John, inaonyeshwa kwamba kijana John alikuwa naye mwenyewe anajiandaa kutoka muda huu. Kwa hiyo Jennifer alivyoingia tu kwenye lift ili awahi kuondoka, ghafla naye John akaisimamisha lift naye akaingia. Ila John alikuwa anatamani kumuongelesha Jennifer, ila John alishindwa kumuongelesha kwa sababu alikuwa hana mazoea kabisa na huyu mwanadada anaitwa Jennifer. Sasa wakiwa kwenye lifti, John kuna mchoro akaona akamuonyesha Jennifer. Ile Jennifer kuangalia vizuri ilikuwa ni mchoro wa kikatuni, ila ghafla lifti ikazima pale pale. Inaonekana kuna hitilafu imetokea katika lifti hii. Sasa ndani yuko John na yuko Jennifer, yani mtu na mwanamke wako ndani. Sasa watafanyeje? John akaanza kuhangaika pale pale kwenye batani zote akabonyeza, ila hola. Wakajaribu kujitahidi kugonga gonga, kusimama kwenye kamera, kupunga mkono, yote ya kufanya kazi. Na tukumbuke lifti imezima katikati ya safari. Huko John alikuwa na mishe zake na Jennifer naye alikuwa na mishe zake. Sasa Jennifer akaamua kupunguza baadhi ya nguo ili mradi tu joto lisiwe kali sana, na unajua kwenye lift ikikwama basi joto inakuwa kubwa zaidi. Walijitahidi kugonga, walijitahidi kuita, walijitahidi kufanya kila kitu ila kufua dafu. Baadaye John akambeba Jennifer ajaribu kuangalia juu ila bado hawakufua dafu, mambo yalikuwa ni yale yale. Baadaye akakaa chini tu kwa sababu alikuwa ameshakosa tumaini, wakaanza kupiga tu stori za kawaida na kila mmoja akawa anampiga stori na mwenzake na wakaanza kubadilishana mambo kadhaa kadhaa na kujuana vizuri. Japo John na Jennifer walikuwa wafahamiani, ila ilibidi tu watengeneze urafiki kwa sababu sasa muda ulikuwa unazidi kwenda na wao walikuwa wamekaa kwenye lifti. Baadaye wakaanza kupiga story, wakaanza kucheka ili mradi tu wasiboeke kwenye lifti. Baadaye bwana John akatoa maji akampa Jennifer anywe. Baada ya maji bwana John vile vile akatoa pombe, alitoa waini kwa sababu alikuwa kwenye mfuko wake kulikuwa kuna waini.
Ila.
Wakaifungua pamoja na Jennifer pale, wakaanza kucheka, wakaanza kunywa kidogo kidogo. Baadaye wakaamua wafanye vitu mbalimbali kwa sababu walikuwa wameganda muda mrefu kwenye lifti hizi. Baadaye Jennifer akaamua kulala, baadaye John tena akasimama, alikuwa anapiga story. Baadaye Jennifer mkojo ukawa umembana. John akachukua kuna chupa ya maji akamwambia Jennifer, kojoa humu ndani afu tutaifunga kwa sababu mimi na wewe tuko kwenye lift afu hakuna njia. John akaamua kugeukia pembeni ili Jennifer aweze kujisaidia. Jennifer akafanikiwa kujisaidia. Wakaanza kucheza sana. Baadaye wakajikuta moja kwa moja anazoeana na wakaanza kupiga story kwa sababu wameboeka sana. Wakapiga story, wakabadilishana mawazo, wakaanza kuongea kama marafiki, wakajikuta tu moja kwa moja ameshakuwa marafiki. Baadaye wakaanza kucheza michezo mingi sana, yani mingi sana. Baadaye wakaanza kujichorana, yani John akaanza kumchora Jennifer na vile vile Jennifer akaanza kumchora John, ili mradi tu wasiboeke sana, wakanywa, wakacheza, wakafurahi. Yani ilikuwa full vibe kwa sababu walikuwa wameganda sana. Baada ya kumaliza kuchorana bwana, John alimchora vizuri sana Jennifer, ila Jennifer alivyomchora John ilikuwa ni kituko zaidi. Wote wakaanza kuonyeshana michoro aliyochora. John akacheka sana na vile vile Jennifer akacheka sana kwa sababu kila mmoja alikuwa amemchora mwenzake, ila Jennifer alikuwa amemchora John vibaya mno. Huu ndo karibu kaanza kuendelea mdogo mdogo. Baadaye sasa akaanza kupiga story kwa sababu walikuwa wamechoka, ni muda mrefu umepita, ni masaa, na ukiangalia hapo Jennifer alikuwa na wahi aende kwenye safari ya ndege ili akamtembelee ex wake, huku John naye alikuwa na wahi arudi nyumbani, na muda ulikuwa umezidi kwenda na masaa alikuwa anazidi kukatika, na ukiangalia tu kesho yake ilikuwa ni siku ya Valentine Day ambayo Jennifer alitakiwa afike. Wakaanza kupiga story nyingi zaidi ili mradi tu muda uzidi kwenda. Sasa kuna story wakawa wanapiga za kurekodiana kwamba kila mmoja anatakiwa aseme ni sehemu gani ambayo aliwahi kufanya mapenzi hata yeye mwenyewe akawa anajishangaa, yani sehemu ya kutisha zaidi aliwahi kufanya mapenzi. Sasa John alishindwa kusema, ila Jennifer akajikaza, yeye akasema kwamba mimi niliwahi kufanya mapenzi library, nilifanya kule na mpenzi wangu wa kwanza, hadi mimi mwenyewe sikuamini kwamba nimeweza kufanya mapenzi library. Ikafika muda wa John, yani zamu ya John. John bwana alishindwa kuongea chochote kwa sababu alikuwa ni kama anakaibu aibu, yani kama anauoga uoga hivi, alishindwa kuongea na kila alipokuwa anajaribu alibaki tu kucheka. Baadaye sasa muda ulivyozidi kwenda, unaelewa tena, kila mmoja akaanza kupata hisia na mwenzake, wakaanza mdogo mdogo wakaanza kutamaniana, baadaye wakaanza kukisi, wakaanza kufanya mapenzi mule ndani ya lifti. John na Jennifer wakafanya mapenzi ndani ya lifti kwa sababu tu walikuwa ni wapweke sana na wamekaa muda mrefu sana, wakajikuta hadi wanatamaniana tena. Si unaelewa mwanamke na mwanaume akikaa sehemu moja ni kitu gani kinachotokea. Baada ya hapo walivyomaliza, Jennifer yeye akasimama akawa anafunga vifungo vyake, ila John akamwambia kuanzia leo mimi na wewe ni wapenzi. Jennifer Mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi kwa sababu mimi tayari na mpenzi wangu, na hapa nimekupa kwa sababu tu tulikuwa wapweke, ila haina maana kwa sababu kwamba mimi na wewe tutakuwa ni watu ambao tuna date. Sasa John alikuwa anagoma. John akawa anasema kwamba mimi na wewe ni wapenzi, hakuna kitu ambacho kitatubadilisha. Mimi na wewe tumeshajiunganisha, kuanzia leo hii mimi na wewe ni wapenzi, na huyo bwana wako huyo naomba umsahau kabisa kwa sababu hana nafasi tena, na sasa hivi mimi ndo bwana wako, kwa hiyo naomba uniheshimu kama bwana wako, na bwana wako hana nafasi tena. Jennifer alishangaa sana, na baadaye John akamwambia mimi sio kwamba leo na wewe tumekutana tu, mimi sijakujua leo, mimi ni mtu ambaye nimekufuatilia sana kwenye kampuni hii, kwamba mimi ni mtu ni security na husika na mambo ya CCTV camera, ulinzi na usalama. Kwa hiyo mimi najua kila kitu kuhusu wewe, na nianza kufuatilia muda mrefu sana, kuanzia tembea yako, kula yako, unavyoingia ofisini, na hadi unaona hapa tumeingia kwenye lift pamoja. Halikuwa jambo la bahati mbaya, mimi nilipanga. Na unaona kwamba lift imekwama hapa, sio kwamba imekwama imepata hitilafu, ni mimi nimesababisha kila kitu, na mimi ndo nilizima hii lifti, na mimi ndo mwenye funguo kuiwasha hii lifti. Kwa kila kitu ninachokiona nimekipanga, na kuanzia leo mimi na wewe ni mtu na mke wake, na huyo bwana wako usahau kuhusu bwana wako. Jennifer alikasirika sana, akaenda kwa nguvu sana kumshambulia John. Wakaanza kupigana, Jennifer akawa anamshambulia John, ila mtoto wa kike ni mtoto wa kike. John alimkamata kwa hasira akamvuta pembeni. Baadaye Jennifer akajikuta amekata hadi ule ufunguo wenyewe wa kufungua pale ameuvunja. Baadaye bado Jennifer na John wakaanza kugombana. Jennifer akachukua kiatu akampiga cha kichwa John. John damu ikatoka chini na yeye akaanguka. Ile Jennifer ameenda kumwangalia John akajua labda amemuua John. Kumbe John hakufa, ila yeye John mwenyewe akamkamata Jennifer akambamiza kwa nguvu chini hadi damu zikaanza kumtoka. Unaambiwa kwamba John alikuwa ni jamaa mkatili sana, na chochote kinachotokea hapa ni mipango yake, ni yeye ambaye amepanga. Sasa picha inaendelea, bado wako kwenye lifti, wamekwama kwenye lifti, huku John hataki kumwachia Jennifer atoke, na Jennifer anataka aondoke zake, na Jennifer kashajua ukweli kwamba kila kitu John yeye ndo aliyokipanga na hakuna hitilafu ya umeme wala lifti kusimama. Na John akawa anamwambia Jennifer kwamba mimi nimeshaomba lifti, yani nimeshaomba shift kazini kwangu kwamba naweza nikakata mwezi mzima nisiende. Kwa hiyo kama hutaki kuungana na mimi basi utakaa kwenye lifti hata mwezi mzima huku hatutotoka, na mimi sina cha kupoteza kabisa. Jennifer alianza kuchanganyikiwa kwa sababu ashajua ukweli kwamba John sio mtu mzuri kabisa na John ndo amesababisha kila kitu. Ila John anaonekana ni mwanaume alikuwa katili. Akachukua zile zawadi za Jennifer ambazo alikuwa anataka akampelekee mpenzi wake siku ya Valentine Day, akazifungua, shati akalivaa yeye, zile sigara ambazo alikuwa anataka ampelekee mpenzi wake akazivuta yeye. Jennifer akawa anamwambia mimi mpenzi wangu nampenda sana, siwezi kumwacha japo tuliachana, ila mimi sikupendi wewe, mimi na wewe nililala kwa sababu nilikuwa tu mpweke, ila ina maana kwamba wewe utakuwa mpenzi wangu. John aliumia sana, ila hakutaka kukubali, yeye alitaka hadi mwisho ajue kwamba ni nini kitachoendelea. Basi Jennifer alikuwa amelala zake tu pembeni, amejikatia tamaa na alikuwa anatafuta ni njia gani ataitumia kutoka nje. Sasa John akachukua ile chupa ya mkojo ya Jennifer akavunja pembeni pale pembeni, akavunja, alipovunja ikatokea kama uwazi fulani hivi ambao mtu anaweza kupita. Sasa Jennifer akawa ameanza yeye kupanda. Alivyopanda juu, alivyofika juu akamtukana John, alikuwa anaamini kwamba tayari ameshatoka. Kwa bahati mbaya bwana Jennifer akateleza akaanguka chini tena, akarudi kwenye lift pamoja na John. Kwa hiyo Jennifer alikuwa anamtukana John akajua ametoroka, ila kumbe ilikuwa bado yani mbombo ngafu, kazi ndo kwanza inaanza. Baadaye John baada ya kuzimia, Jennifer akaamua kuwasha moshi mzito katika hii lift ili mradi apate msaada. Na John kila anavyotaka kuamka basi Jennifer anamshambulia John. Kwa hiyo John akawa ameumia sana na Jennifer alikuwa tayari kashamzimisha John ili mradi Jennifer aweze kujikomboa kutoka kwenye lift hii na mikono ya John. Sasa John amezimia, Jennifer amesimama, na hapo Jennifer anatafuta njia kuweza kutoka katika hii lifti na msaada hakuna tena, na huku Jennifer ameshawasha moshi mzito ili mradi waweze kutoka. Baadaye wote wakawa ndani ya lifti wamekwama. Sasa kuna jamaa huyu rafiki yake John alikuwa anaingia katika shift ya jioni leo hii. Anaingia katika shift, anashangaa muoni rafiki yake John. Anamtafuta John hivi, anaangalia kwenye CCTV camera anakuta John pamoja na kuna mwanamke amekwama kwenye lifti na mwanamke anapiga sana kelele. Jamaa akaamua atoke akamsaidia rafiki yake ili mradi mambo yasiwe mengi zaidi. Sasa huyu rafiki yake alimwacha mpenzi wake amelala, akaenda kwenye ile lift akavunja kwa nje, akavunja akatengeneza uwazi. Alivyotengeneza uwazi akawa anaambia tokeni, tokeni humu ndani mnaweza mkafa. Ila ghafla yule mwanamke akavutwa nyuma. Kumbe John alizinduka akamvuta Jennifer nyuma akamzimisha. John baada ya kumzimisha Jennifer, John akatoka yeye. Huyu jamaa anaita John, John, John toka basi haraka, hii lift imeshapata shida, tokeni. Kumbe John tayari ameshamzimisha Jennifer na John akawa yeye anataka atoke.
Alivyotoka John alivuta mlango kwa nguvu sana na akamuona kuna rafiki yake yuko chini, akarudisha lifti chini maksudi ili amuue rafiki yake pale pale, akamponda ponda rafiki yake na rafiki yake akafa pale pale. Na hii tu ni kupoteza ushahidi. Yani John alikuwa hataki mtu yote agundue ni kitu gani ambacho alichokifanya. Tena Jennifer anataka kuzinduka, akamzimisha Jennifer. John alichokifanya yeye akamfunga yule rafiki yake kama mzigo, akaenda akajisafisha haraka, akavaa nguo za kiulinzi, akaenda kufuta material yote kwenye CCTV camera, mtu yote asione ushahidi, akadelete mafaili yote. Na baada pale akasafisha lifti, akamchukua rafiki yake akaenda kumtupa nje. Baadaye yule mwana anarudi hivi nakuta yule mwanamke ambaye alikuja na rafiki yake ameamka, anamuulizia rafiki yangu yuko wapi? Akamwambia kaenda nyuma. Yule mwanamke anataka aondoke tu, jamaa akaenda kumsukuma kwenye lifti naye akamuua pale. Yani John hakutaka kuacha ushahidi. Kwenye gari akamchukua Jennifer kwa sababu Jennifer kazimia, akataka aende nje ya mji amuue kabisa. Akanyunyuzia mafuta petroli katika pipa la taka, akamchukua yule mwanamke ili mradi aende kumchoma kwa sababu kashamuua rafiki yake, kashamuua mke wa rafiki yake, na alikuwa anataka amalizie Jennifer. Kumbe Jennifer hajafa na akajifanya kama amekufa ili mradi aweze kujiokoa. Ile John anageuka tu hivi, Jennifer alichukua kitu kizito akampiga John. Alipompiga John akamsukumizia kwenye ile sehemu aliyomwagia mafuta kwenye pipa la taka. Huko akatoka mbali huko akalichukua gari akaenda akamgonga John. Afu alivyomaliza pale John alivyoanguka pale chini, Jennifer akachukua sigara ile ambayo akawa anavuta akaiangushia pale, na moja kwa moja John pale pale akawaka moto. Jennifer akawa tayari ameshammaliza mbaya wake John.